Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena katika episodi nyingine, na mimi ni Calebjulius ambaye ninakuja kwako kwa habari ya kushare na wewe neno la Mungu kupitia ukurasa huu, na kama huja subscribe account hii unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe ili kuendelea kupata video zitakazokuja kupitia ukurasa huu. Na leo tuko hapa tunaangalizia neno la Mungu kwa habari ya upendo, love. Natamani tujifunze maana halisi ya upendo ambayo Biblia inaizungumza, na msingi wa upendo umewekwa ama umeonyeshwa kwenye Biblia kutokea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. We call this the chapter ama the love chapter of the Bible. Tunaita hii ni sura ambayo imebeba lugha ya upendo ama tafsiri ya upendo. Ukisoma katika hii Wakorinto wa kwanza 13:1 inaonyesha tafsiri halisi ya upendo wa Kristo, the love of Christ, the really definition of the love of Christ from this First Corinthians chapter 13 kuanzia verse 1 to 13. Okay, labda tusome mistari ya mwanzo. Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Na mstari wa tatu anasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Katika mistari hii michache niliyoisoma utaona kwamba upendo ni msingi wa kila kitu. Na hapa nitaangalizia mambo baadhi kutokea kwenye hii mistari. Kuanzia ule mstari wa pili wa sura hiyo ya 13 anazungumza kwa habari ya unabii. Upendo kumbe una uwezo wa kuwa juu ya prophecy, kuwa juu zaidi ya unabii. Nabii zote hazijaweza kuzidi upendo. Na tunapozungumzia unabii, maana yake ni coverage ama range inayoanzia kwenye uumbaji mpaka mwisho wa kitu au mwisho wa jambo. Kwa hiyo unaona upendo una nguvu zaidi hata ya ufahamu wa unabii ambao unaweza ukatabiri jambo kuanzia mwanzo wa jambo mpaka mwisho wa jambo. Lakini jambo la pili utaona upendo umezidi hata ufahamu wa kujua siri zote. Ukisoma pale ule mstari wa pili utaona anazungumzia kwa habari ya kujua siri zote. Sasa kujua siri zote maana yake ni kujua kwa habari ya vitu visivyokuwako ama vitu vilivyofichwa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba uwezo wa kujua ama kuelewa siri zote bila kuwa na msingi wa upendo ni bure ama si kitu. You can know a lot about hidden things. Unaweza ukajua mambo mengi yaliyofichwa, unaweza ukazijua siri nyingi sana, lakini if love is not the foundation in you, kama upendo sio msingi ndani yako, hiyo haihesabu kuwa ni kitu. Na jambo la tatu anazungumza kwa habari ya maarifa. Unapokuwa na maarifa mengi na ndani yako hauna msingi wa upendo, bado si kitu, haikusaidii chochote. Kwa ni muhimu sana, haijalishi una elimu gani, haijalishi una maarifa gani juu ya jambo fulani, lakini love is to be the foundation of everything. Upendo unazidi hata ujuaji wa maarifa mengi kiasi gani ambayo tuko nayo. Kwenye huo mstari wa pili anazungumza kwa habari ya imani, anasema hata nikiwa na imani ya kuweza kuhamisha milima. Kumbe upendo unazidi hata imani, kiwango cha imani. Nimeandika hapa imani inazungumza kwa habari ile ya devotion life of a man. Kwa hiyo utaona imani pasipo kujengwa kwenye msingi wa upendo ni bure. Hata kama una imani kubwa kiasi gani, ama hata kama una imani ya namna gani, kama ndani yako hakuna upendo bado si kitu. Kwa upendo unaainisha thamani ya mwanadamu. Pasipo upendo mwanadamu thamani yake haiko, kwa sababu utaona vile ambavyo maisha ya mwanadamu yamezungukwa na haya mambo yote ambayo so far nimeyataja. Wako watu wameinvest katika maarifa, wako watu wameinvest katika imani, wako watu wameinvest kwenye kujua vitu mbalimbali, siri za ulimwengu, lakini unakuja kugundua upendo ndio msingi wa hayo yote na ndio unaoleta thamani kwenye maisha ya mwanadamu. Na ukiangalia mstari wa tatu anazungumza kwa habari ya kutoa mali, kutoa mwili kwa ajili ya watu wengine. Anasema kama hauna upendo bado si kitu. Na hapa tunajifunza somo kubwa sana kwa habari ya utoaji. Na hapa tunamuona Mungu kama kielelezo chetu alipomtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo Kwa sababu Biblia inasema kwenye ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo upendo lazima utahusisha utoaji wa maisha yetu. Kwa hiyo utoaji wowote ambao tunaufanya kwenye maisha yetu, sacrifice zote tunazozifanya zisipokuwa na asili ama chanzo cha upendo, maana yake haitasaidia ama haitaleta maana iliyokusudiwa. Itakuwa ni bure mbele za Mungu, itakuwa ni bure ndani yako wewe mwenyewe. Utajua kabisa I'm doing this not because of love. Kwa hiyo haitakusaidia chochote. Sasa yako mambo kadhaa ambayo yanatajwa kuanzia ule mstari wa 4 kwamba upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Yako mambo mengi pale yameorodheshwa. Tukianzia kwenye ile eneo la kuvumilia, uvumilivu, tunaweza kusema hii ndio quality kubwa sana ya upendo ambayo tunaweza tukaitafakari hapa. Thamani ya upendo iko kwenye uvumilivu. Upendo wa kweli unadhihirika katika kipimo cha uvumilivu. So unapopita kwenye mambo magumu kwa chanzo cha kupenda, kwa chanzo cha upendo, maana yake ni kwamba uvumilivu wako ndio utathibitika ama utaendelea kuwa imara zaidi. Kupitia uvumilivu, ukomavu pia utaongezeka ndani yako. So tukijifunza kwa habari ya ukombozi wa mwanadamu, utaona upendo mkuu wa Mungu ulihusisha Calvary. Ulihusisha Calvary ambayo ilihitaji uvumilivu ndani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, kuvumilia aibu ile ya msalaba, kuvumilia mateso ya kila namna ambayo aliyapitia, ili mimi na wewe tupate kuokolewa. So utaona hapo upendo wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo haukuishia tu kwenye kutoa, bali uliambatana na uvumilivu ulioonyeshwa wakati wa kukamilisha ama kukamilika kwa ukombozi wetu sisi wanadamu. Na labda kama hujajua, upendo wa kibinadamu huu wa kawaida kabisa ambao hauna msingi wa kimungu una uwezo wa kubadilika in a minute. Utasoma story hii kwenye Samueli wa pili sura ya 13 na ule mstari wa 15, utaona vile ambavyo Amnoni na binti anaitwa Tamari, vile ambavyo Amnoni aligeuza nature yake ya upendo just in a minute, just in a second, akaingia kwenye kumchukia huyu binti ambaye alimtamani ama kumpenda mwanzoni kwa upendo wa kibinadamu tule wa kawaida ambao haukuwa na uwezo wa kuvumilia. Utasoma pale na utaona vile ambavyo Amnoni alishindwa kuvumilia kumpenda binti huyu Tamari na akafanya isivyostahili. Kwa kumalizia tu, labda tuangalie vile ambavyo upendo si mambo yafuatayo. Upendo, Biblia inazungumza kuanzia ule mstari wa 5, anasema haujivuni, hautakabali, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote. Ndio yale nilikuwa nasema, lakini katika haya yote utaona mambo kadhaa pale nimeainisha. Anasema haufurahii udhalimu, udhalimu ama dhambi, bali hufurahi pamoja na kweli. So any true love ama any love that is godly does not ama is not sin loving. Huwezi ukawa unafurahia dhambi ukasema wewe unapenda. Ndio maana tunaitwa sana sisi kama watoto wa Mungu kushare habari njema za wokovu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tuna express ule upendo wa Kristo ulioko ndani yetu kwa wale ambao tunajua kabisa wanaishi katika maisha ya dhambi ama maisha ya udhalimu, bali tunatamani na wenyewe wavutwe na ile kweli ya Mungu ili kwa pamoja tuweze kuexpress upendo wa Kristo ndani yetu. Kwa hiyo, so true love hates and abominates sin. Lakini upendo ni nini sasa? Upendo utaona kuanzia ule mstari wa 6b, kwa maana ya kwamba hufurahia pamoja na kweli, kuendelea mbele utaona anazungumza kwa habari ya huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. So upendo generally tunaweza kusema ni wa milele. Ndio maana Mungu mwenyewe anatambulika kama upendo. Mungu ni upendo, na utasoma hiyo katika Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 16. Upendo ni wa milele kwa sababu pia una outlive prophecy, unazidi unabii. Upendo una outlive tongues, una outlive kunena kwa lugha. Utasoma kwenye Wakorinto wa kwanza 13 8b mpaka 12 pale. Lakini pia upendo una outlive ama unazidi ufahamu kama tulivyojifunza pale mwisho. Upendo una nguvu sana. Wakorinto wa kwanza 13:13 anazungumza, anasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Upendo una nguvu sana kuliko imani. Kwa hiyo kuwa umeokolewa na Yesu Kristo, na utaona tu Biblia inasema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini imani msingi wake ni upendo.
Kuanzia Yesu mwenyewe kuja kuutoa mwili wake kwa ajili yetu, it was all about love. Utaona pia hapo anazungumza kwa habari ya tumaini, greater than hope. Love is greater than hope, whereby kwenye Warumi 8:24 utaona pale ambavyo anazungumza kwa habari ya taraja ama tumaini, kwamba upendo unazidi tumaini, unazidi taraja, unazidi hope ulionayo. So when you love, it's like going to the other dimension of hoping for something. Unapokuwa umeamua kupenda, inazidi tu kutumainia kitu fulani kutoka kwa mtu ama kutoka kwa Mungu. That's why we love God with all our hearts, despite kwamba tunapitia mambo gani, lakini kama kweli una upendo wa kweli mbele za Mungu wako, maana yake itazidi hata tumaini ulilonalo mbele za Mungu wako. So Christ desires that we should have, ama we should manifest this love and share this love to others. Kristo anatutaka to share huu upendo na wengine, upendo wa Kristo, upendo wa kweli ambao tumejifunza siku ya leo kutokea kwenye hii Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza na 13. Na kufikia hapa ninafikia mwisho kabisa wa episodi yetu ya leo. Ninaamini kuna kitu ambacho umejifunza kupitia episodi hii, na nikutakie wakati mwema unapoendelea kulitafakari neno hili la Mungu. Tukutane tena katika episodi ijayo. Ulikuwa na mimi Caleb Julius, na Mungu akubariki sana. Amen.